Mojawapo kati ya historia ambazo zipo kwenye vitabu mbalimbali vya FA pale nchini Uingereza ni tukio la nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria, huyu anaitwa Daniel Amokachi, ambaye yeye alikuja na historia ya kivyake kwenye michuano hii, ambapo mwaka 1995 Daniel Amokachi akiwa anaichezea klabu ya Everton ya pale nchini Uingereza aliweza kujifanyia mabadiliko mwenyewe ama alijisubstitute wakati kocha akiwa amezubaa. Hili ni tukio ambalo lilitokea kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA ambapo timu ya Everton ilikuwa inakipiga dhidi ya timu ya Tottenham Hotspur. Sasa wakati klabu ya Everton wako mbele kwa mabao 2-1 dhidi ya Spurs, nyota wa kutegemewa pamoja na mshambuliaji wa timu hii ya Everton anaitwa Paul Rideout aliweza kupata injury ambapo akatolewa nje, lakini wakati anatolewa nje kocha alikuwa ameconcentrate kumwangalia nyota huyo, ambapo wakati ameconcentrate Daniel Amokachi akaandika karatasi na kupeleka kwa fourth official ama mwamuzi wa akiba, akaenda kumwambia kwamba yeye anatakiwa aingie. Kocha anakuja kushtuka na muona Daniel Amokachi yupo ndani ya uwanja na akaanza kukasirika, akaenda kumfuata fourth official, akaanza kulalamika kwamba inakuwaje mchezaji anajifanyia mabadiliko mwenyewe bila ruhusa ya kocha. Lakini wala fourth official hakuwa na hiana, akamruhusu Daniel Amokachi aendelee kukibonda, ambapo baada ya kuingia kama dakika ya 3 au ya 4 hivi akaweza kuandika bao la 3 kwa klabu yake ya Everton. Lakini baada ya muda tena akaweza kuandika bao la 4 kwa Everton, ambapo baada ya kuingia alifunga mabao 2, ambapo matokeo baadaye yakasoma 4-1, ambapo baadaye klabu hii ya Everton inafuzu kwenda kucheza hatua ya fainali ya michezo ya FA. Lakini kocha alilalamika baada ya pale, ilibidi awe mpole. Kwa hiyo hili ndilo tukio ambalo linakumbukwa sana kwa nyota huyu Daniel Amokachi ambaye ni nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria.